Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kibao kemkem. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kwamba Young African mabingwa wa kihistoria Return of Champion, baada ya kuweza kumaliza mbio zao za kuendelea kuweza kutafuta alama tatu kwenye ligi kuu Tanzania bara na ligi hiyo kuweza kusimama kwa muda mpaka pale nazungumzia itakuwa ni tarehe 16 ya mwezi wa 10 kuweza kupisha mashindano ya kuweza kufuzu kombe la dunia kule nchini Qatar. Pia leo Tanzania wameweza pia kuweza kufanya na yao mazuri baada ya kuweza kumfunga Benin bao 1-0 kupitia kwa Simon Epigodi Msuva. Sasa leo hii Young African pia walikuwa uwanjani mchezo wa kirafiki dhidi ya JKU pale kuna uwanja wa Azam Complex Chamanzi, uwanja wa Azam AFC. Sasa klabu ya Young African ilianza mchezo majira saa 1 usiku na mchezo umeweza kumalizika kwa bao 1-0. Dakika 41 Fiston Mayele akaweza kupachika bao la kuongoza na dakika 90 zikaweza kumalizika kwa Yanga kuweza kushinda kwa bao 1-0. Sasa msemaji wa klabu ya Young African hapa nazungumzia Bwana Haji Sunday Manara ameweza kufunguka baada ya kuweza kupata ushindi huo katika mchezo huo wa kirafiki dhidi ya JKU. Na mnukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Manara kuhusiana na mchezo huo, amesema kwamba akashukuru kwa kusema kwamba alhamdulillah, tumeweza kupata ushindi. Japo tumeweza kupata ushindi, pia tumeweza kuona mapungufu yako wapi na namna ambavyo kikosi chetu kinazidi kuwa bora. Mungu amesaidia leo, takriban kama nyota wote wa first 11, yani kikosi cha kwanza hawapo, lakini kikosi kimeweza kupata ushindi. Hili ni jambo kubwa na inaleta matumaini kwa klabu yetu ambayo inahitaji kuweza kubeba ubingwa wa ligi hii ya Tanzania kutoka kule ambako ilikokuwa ikiweza kubeba bebwa na kuweza kuonesha kwamba watu fulani ndio mabingwa, lakini sasa hivi tunataka kuchukua ubingwa, tunautaka ubingwa. Hiyo ndio kauli ya Haji Manara usiku wa leo baada ya mchezo kuweza kukamilika kwa kuweza kushinda kwa bao 1-0 dhidi ya JKU. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani Young African kwa matokeo haya ndio yatakuwa ni mwendelezo wa matokeo yao mazuri kwenye ligi kuu Tanzania bara?